Inua mkono wako mbele za Bwana. Baba, tunakupa sifa na utukufu. Asante kwa kutupa kibali na kutusimamisha katika madhabahu yako. Ninaomba nikinena ninene usemi utokao kwako, ili watu wako wakaponye, wakainuke na kuangaza, na mkono wako ukasimame juu yao, katika jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru Mungu sana kwa kutupatia wiki mzima katika madhabahu. It is not in vain that we are in the altar of God for a whole week. Mungu kuna mambo amefanya wiki mzima, kuna watu wamefungua na kuna watu wamepatia kibali na kuna watu wameinuka na kuangaza. Mchana wa leo nataka uelewe ya kwamba tumekuwa tukiongea kuhusu nguvu za madhabahu, the power in the altar, the secret in the altar. Hayo mambo ndio tumekuwa tukijifundisha, na vitu ambavyo tumekuja kuelewa kwa wiki mzima ni kwamba Mungu akisikia kilio ya watu wake huwa anawapatia madhabahu. When God hears the cry of his people, he gives them an altar. Nimekuwa nikisema wiki mzima, an altar is a place where divinity meets humanity. If God is willing to meet with his people, he will require of them to have a godly altar. Bwana asifiwe. That is the requirement. For him to come, he needs a godly altar. Tumejifundisha kuhusu madhabahu mzuri na tumejifundisha kuhusu madhabahu mbaya. Tumejifundisha jana umuhimu wa madhabahu. Praise God. Mungu akipeana madhabahu, anapeana mahali pa uponyaji. An altar is a place of healing. It is a place of restoration. It is a place of covenant. That is where you come and you tell God, Father, this is what I need. Naye Mungu unamwambia Mungu, I need this and I'm willing to do this. It is a place where you covenant with God. Unafanya maagano na Mungu katika madhabahu. Praise the Lord. It is a place where God answers prayers. Hallelujah. Hana alikuwa mwanamke anakaa kwa nyumba a whole year. But once in a year alikuwa anaenda mahali panaitwa Shilo. That is where she made a covenant with God. After making a covenant with God, that is where she received her answer. Madhabahu ni mahali pa majibu. Madhabahu ni mahali pa uponyaji. Madhabahu ni mahali pa restoration. Mtu ambaye alipotea njia, the place where you will be restored is only in the altar. Jana nikasema madhabahu ni mahali pa kubadilishiwa maisha. Kuna watu walipoteza njia, wengine wakaingia kwa mambo ambayo hayaeleweki na mambo ambayo sio mazuri, but kwa sababu ya kuwa katika madhabahu, maisha yao imebadilishwa. Their lives have been changed only in the altar. Hallelujah. Kwa madhabahu, aingia kwa kanisa anasema mimi watu wananiita kahaba, lakini akimpokea Yesu anatoka tukimuita sister. Amebadilishiwa maisha, hatima yake imebadilishwa. Dunia ilikuwa imemlaani, lakini kwa Mungu akapokelewa. It's only in the altar when you meet God. Nilikuwa nasema hivi Jumatano, Yesu akakutana na mwanamke Msamaria. Yesu ndiyo wokovu. Yesu ndiye mwenye madhabahu. Akakutana na mwanamke Msamaria. Wanafunzi na watu wa dunia wote waliona kahaba. Walipoangalia hivi waliona mwanamke kahaba. Lakini Yesu alipoangalia aliona mwanamke aliyehitaji msaada. Kwa madhabahu ya Mungu hakuna judgment, kuna huruma. Yesu aliona huruma. Aliangalia mwanamke, hakuona kahaba, aliona mdota ambaye anahitaji msaada. Bwana asifiwe. Aliona binti wa Mungu anayehitaji msaada. Akamwambia vizuri, umekuwa na wanaume watano na hata huyu mko na yeye si wako. In other words, anamwambia una shida nyingi. There is a pattern in your family line, pattern ya kuachika. Unapata mtu anakuacha, unapata wa pili anakuacha, unapata watatu anakuacha, unapata wa nne anakuacha. In other words, Yesu alimulika moyo wake Akaona tayari anaenda kuingia kwa uchungu wa kuachwa mara ya tano. Haleluya! Yesu akikuja anakuja kuponya. Madhabahu ya Mungu wakati imeinuliwa, kazi yake ni kuleta restoration na healing. Yesu akaangalia mwanamke akamwambia, uko na hii shida na mimi nimekuja na solution. I am coming to give you solution. Kamwambia nakupatia maji ya uzima, hautaona kiu tena. In other words, hii shida umekuwa nayo haitaonekana tena. You have encountered your healing. You have encountered your restoration. Hallelujah. Praise the Lord. Hiyo ni madhabahu ya Mungu. Kikutana na uungu, maisha yako lazima ibadilike. Mwanamke kahaba, watu wote wanamjua ni kahaba, akakuwa mhubiri the same day. Akakimbia akaambia watu, come and see the person who have healed my life. Come and see the person who have given me hope. Praise God. Madhabahu ya Mungu itatupatia matumaini, itarejesha matumaini kwa mji. Madhabahu ya Mungu itarejesha matumaini kwa watu wa Mungu. Kuna watu wengi wamepoteza matumaini, mambo imekuwa imeenda vibaya. But I am here to tell you, as long as the name of Jesus is exalted, Jesus will restore your life. Jina la Yesu likizidi kuinuliwa, urejesho wa maisha yako utasimama. Haleluya. Yes, urejesho wa maisha yako utasimama. Yesu akiinuliwa kwa mji wa Nairobi, urejesho utarudi. There will be restoration. There will be healing. Haleluya. Hakuna kitu dunia inatafuta kama urejesho, kama healing. I'm here to announce to the world. Umekuwa ukitafuta mali na kwa bidii. Umekuwa ukitafuta vitu kwa bidii. But now it is time for you to go back to the altar. It is time for you to go back to the altar. Go back to the altar. That is your place of power, your place of dominion, your place of authority. Hallelujah. Kwa madhabahu, that is where our power is. That is where our authority is. Hapo ndipo nguvu zetu ziko. Hapo ndipo madhabahu yenye inanena iko. Praise be to God. Nataka kuongea na wewe. Nairobi inaokolewa. Madhabahu ya Mungu inanena. The altar is speaking. Rekaboshita la baganda. Uovu unaangamia. Roho ya mateso inaangamizwa katika jina la Yesu. Roho ya mateso inaangamizwa katika jina la Yesu. When the altar is exalted, ambia jirani, madhabahu ikiinuliwa. Yeah, madhabahu ya Mungu ikiinuliwa. Nataka tufungue kitabu ya Deuteronomy 12:8 to 19. You shall not do after the things that we do here this day, every man whatsoever is right in his own eyes. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa nyikani, hakukuwa na mpangilio wa mambo. There was no order of doing things. Wakiwa nyikani walikuwa wanafanya mambo vile wanataka, lakini Mungu akawaambia mahali ninawaelekeza kuna mipangilio. You will not do as you please. Praise the Lord. Kuna mipangilio, kuna vile nitawaonyesha. Verse 9 inasema,
Msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo.
Yes.
Kila mtu kama aonavyo vema machoni pake.
Ya, huko ni nyikani, walikuwa wanafanya kulingana na vile wanaona, vile wanataka, lakini Mungu akawaambia mahali ninawapeleka msifanye kama vile mtakavyo. In other words, I am going to give you divine instructions. Praise God. Leo ni Friday, I am going to give you divine instruction kutoka kwa madhabahu ya Mungu. Ehe, soma.
9. Kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi akuwapo Bwana Mungu wako.
Bwana asifiwe. Kwa sababu Bado hamujaingia katika raha. You have not entered the rest that the Lord your God is giving you. Mungu anawaambia mnafanya hivi kwa sababu bado sijawaigiza, lakini nikiwaigiza there must be order. Ndio muingie kwa raha, ndio muingie kwa rest. There have to be something that you must follow. Kuna mambo lazima mfanye ndio muingie kwa raha, ndio muingie kwa rest, ndio muingie kwa pumziko. Kuna watu wananiangalia hapa na wengi wananiona kutoka Nairobi, but hear the word of the Lord. Kwa sababu ninaenda kuwaingiza kwa hatima. Mungu anaenda kuwaingiza kwa hatima. Sikia, there has to be instructions, there has to be order. Endelea kusoma.
Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayewarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama.
Ehe. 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 Ehe.
Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapotolea kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Ehe. Ehe. Bwana asifiwe. Hii ni instructions Mungu anawaambia. Anawaambia nitakapowaingiza kule, mtakapoingia pale, kuna mahali nitawachagulia. Hapo ndipo mtaleta sadaka zenu, zaka zenu na kila kitu mtaleta hapo. That is the instruction. That is the instruction. After following the instructions, hebu tusomee verse 12. Baada ya kusikia neno la Mungu na kufuata maagizo ya Mungu, Mungu anasema nini? Soma.
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wana waume na wana wake na Mlawi aliyemo mlangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu.
Ehe. Yes. Ehe. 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 Bwana asifiwe. Mungu anawaambia vizuri sana, wakati mtasikia maagizo yangu na kuyatii, if you follow the instructions I give you today, mutaingia kwa pumziko, mutaingia kwa hatima, mutaingia kwa rest na mtafurahia. Mungu anawapatia promise of restoration, promise of restoration. Mchana wa leo nimekuja kuachilia neno la Bwana. Bwana anapeana promise of restoration in the city of Nairobi. God is giving us promise of restoration. Mtakapoisikia sauti ya Bwana, mtakapotii maagizo ya Mungu, God is giving us a promise of restoration. It is upon you now to decide. Anasema hivi, and you shall rejoice before the Lord your God, you and your sons. Hautafurahia peke yako, wewe na uzao wako. Kuna watu leo wanajaribu kufurahia, lakini uzao hauwezi ukafurahia. Uzao una matatizo, uzao uko na shida, uzao uko na uchungu. Haleluya! Uzao uko na vita. Wengine wanafurahia, uzao wao unafurahia, lakini wazazi hawana furaha. Lakini hapa Mungu anasema, this is my promise, I am going to restore you, wewe with your sons, your daughters, your servants, mpaka wajakazi wako. Mungu atawaleta mahali pa furaha, a place of restoration, a place of rest. Haleluya! Inua mkono useme, nitatii sauti ya Mungu. Yes, na nitaingia kwa hatima yangu. Yes, Mungu anawaambia vizuri, my instructions ni simple. Then there shall be a place which the Lord your God shall choose to cause his name to dwell there. There, hapo ndipo mtatoa dhabihu zenu, hapo ndipo mtatoa sadaka zenu. Watu wa Nairobi, sikia, kuna mahali Mungu ameinua kwa sababu ya jina lake. Mahali hapo pakiheshimiwa, mahali hapo pakiheshimiwa na pakiinuliwa na watu wa Mungu, watu wakitoa dhabihu zao, the Bible says, I will give you rest, nitawapa pumziko.
Nitawapa pumziko, wewe na nyumba yako, uzao wako, mpaka wafanyakazi wako, the whole household. Mungu atawaigiza kwa rest. Mungu atawaigiza kwa pumziko. Bwana asifiwe. Number 13, soma.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo,
Hey, hey. Umesikia? Mungu anasema ujihadhari sana, usitoe sadaka zako kila mahali, sadaka za kuteketeza. Take heed that you don't offer your burnt offerings anywhere. Leo hii watu wanatoa dhabihu za kuteketeza anywhere, wanatolea kila mahali, hata haujali. Unaenda unatoa sadaka zako za kuteketeza, na Mungu anasema hapana, ujihadhari sana. Take heed to yourself that you offer not your burnt offerings in every place that you see. Sio mahali pote, ambia jirani, not everywhere. Lazima uangalie mahali unatolea dhabihu zako, kama jina la Mungu limeandikwa mahali pale. Is the name of the Lord engraved in that place? Is he honored in that place? Mahali pa kutoa dhabihu ni mahali ambapo Bwana mwenyewe amechagua. Sio kila mahali, ni mahali ambapo Bwana amechagua, mahali ambapo jina la Mungu limeinuliwa, mahali ambapo madhabahu ya Mungu imeinuliwa. Haleluya. Verse 14, soma.
bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote nikuamuruyo.
Yes. Amen.
Amen.
Haleluya. Praise be to God. Hayo ndiyo maagizo ya Mungu. Anasema mimi mwenyewe nitachagua. Usiende ukitoa dhabihu kila mahali. Usiweke dhabihu kwa kila madhabahu. Not every altar has his name on it. Praise God. Yeah, not every altar has his name on it. Hallelujah. Angalia sana. Ndio Mungu anasema angalia sana. Angalia sana. Angalia sana. Anapeana tahadhari, anasema angalia sana. Jihadhari sana. Take heed. Take heed. Angalia sana. Hallelujah. Angalia sana. Ni Mungu anasema jihadharini sana. Be careful. Angalia sana. Wiki mzima nimeongea kuhusu madhabahu, na hata leo naendelea kusisitiza kuhusu madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu, hapo ndipo mahali tunatoa nguvu. Na Mungu akawaambia wana wa Israeli vizuri sana, hapo ndipo you will empower my altar. You will empower my altar. What purposes? Why does God require us to empower the altar? An empowered altar will empower your life. Hallelujah. Madhabahu yenye nguvu inapatia wateule wa Mungu nguvu. An empowered altar will empower people's lives. Madhabahu, kitu cha kwanza ni kutoa dhabihu. Dhabihu zinatolewa kwa madhabahu. Hallelujah. That is the beginning. Empowering the altar of God. When you empower the altar of God, God will meet you from that altar. Madhabahu usiyoitumikia haiwezi ikakujibu. Praise God. Haiwezi ikakujibu. Ukitumikia madhabahu mbaya inakutolea majibu. Ukitumikia madhabahu mzuri ya Mungu inakutolea majibu. That is the power of the altar. Madhabahu ya Mungu ni mahali pa Mungu mwenyewe. It is the dwelling place of God. That is where we draw our power from. That is where we draw our healing from. That is where we draw our restoration from. Nataka mchana wa leo, as we enter into our place of rest, as we enter into our place of promise ambayo Mungu ametupatia, I want you to know that the altar of God must be empowered. Kuna watu wengi hawajaelewa nguvu za madhabahu, lakini leo nataka ukae ukijua an altar of God, it is a place where God will announce your breakthrough. Hapo ndipo Mungu atatangaza kuinuka kwako. Hapo ndipo Mungu atatangaza nguvu zako. Hapo ndipo Mungu atatangaza kibali chako. Watu wengi hawahitaji mambo mingi, they just need to honor the altar of God. Yaani wewe kuheshimu madhabahu, madhabahu nayo inatoa jibu. Wengi wamepingwa kwa sababu wamedharau madhabahu. Nataka mchana wa leo, as we tukiingia kuomba, nataka usimame umwambie Mungu, I pray today that I will be counted among people who will enter their rest. Mimi niwe mmoja wa wale wataingia kwa pumziko, niingie kwa hatima yangu. Kuingia kwa rest ni kumaanisha you are entering into your place of power, a place of authority and a place that God had promised you. Kuingia kwa rest ni kuingia kwa hatima yako. That means you are entering your place where God had destined you to be. Simama kwa miguu yako, inua mikono, ambia Mungu, I want to be among the people who will enter their rest. Nataka niwe mmoja wa wale ambao wanaingia kwa hatima yao, wa wale ambao wanaingia kwa hatima yao katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, we want to be counted among the people who are entering the rest. Rekaboshita la baganda. Wengi wamezuiliwa kwa sababu wamedharau madhabahu. Wengi wamezuiliwa kwa sababu wamedharau kazi ya Mungu. Lakini mimi mchana wa leo nimekataa kudharau madhabahu, nimekataa kudharau kazi ya Mungu. Ninasimama na kutangaza, nitaheshimu madhabahu ya Mungu, nitaheshimu kazi ya Mungu, nitainuka na kuangaza, nitatangaza kibali juu yangu. Rekaboshita la baganda, rekaboyanda rababoria, makayande rebosika la baganda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, ninatangaza ukuu wako katika nyumba yako. Watu wako wataingia kwa hatima, watu wako wataingia kwa hatima. Mahali madhabahu iliwapiga, leo Bwana tunatubu. Mahali tuliangalia madhabahu kwa chuki, leo tunatubu, tunatubu katika madhabahu yako. Tunaomba rehema. We are pleading for mercy, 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 mercy in the name of Jesus. Rekaboshita la baganda, kerabaganda rababozaya, rekaboshita la baganda. Baba, tumekataa kuangamizwa na adui, tumekataa kupigana na madhabahu yako. Tumetamani kuingia kwa hatima zetu, tumetamani kuingia kwa our place of rest. Rekaboshita la baganda, kerabaganda rababozaya, rekaboshita la baganda, rekaboyanda rababoria, makayande rebosika la mayanda. Baba, tumetamani wiki mzima, tumetamani kuheshimu madhabahu, tumetamani kuingia kwa hatima, tumetamani kukujua Bwana, kuijua neema, kuona wokovu wako. Tumetamani Baba yetu, tumetamani Mungu ishie milele, tumetamani Mfalme. Rekaboshita la baganda, rekaboshata la baganda rababozaya, rekaboshita la baganda rababoria. Katika jina la Yesu. Baba, tumetamani hii neema, neema ya kutuigiza kwa hatima, neema ya kuachilia mali zetu, neema ya kuachilia utajiri wetu, neema ya kuachilia mafanikio yetu. Madhabahu yako Bwana tunainua mchana wa leo na kutangaza hii madhabahu itatangaza baraka zetu, itatangaza kuinuliwa kwetu, itatangaza kufunguliwa kwetu, itatangaza kibali chetu, itatangaza neema juu yetu katika jina la Yesu. Mshale wa adui hautafaulu kinyume na sisi, mshale wa adui hautafaulu kinyume na watu wako. Watu wako nimewatenganisha na giza, watu wako nimetawatangazia, wataingia kwa hatima zao katika jina la Yesu. Haleluya! Inua mikono yako Baba, katika jina la Yesu, watu wako wataingia kwa hatima zao.
They will enter their rest. Madhabahu itawatangazia their season of glorification, their season of entering their rest in the mighty name of Jesus. Baba, ninabariki watu wako, ninatangaza kutoka kwa hii, your people will shine. Rekaboshita labaganda. The Bible says, out of Zion they will shine. I announce their glorification in the mighty name of Jesus. Rekaboshita labaganda.